Jambo,
Jambo.
Ni asubuhi njema, tumebarikiwa kupata siku tena ya kukusanyika kama kanisa kuabudu pamoja na kufanya ibada ambayo pia itatufanya tuweze kutangamana na maandiko matakatifu. Nashukuru ibada ile ya kwanza tumeongozwa na ndugu yetu katika Bible study ya tafakari ya usubuhi kutoka kwa kile kitabu cha ndugu yetu Spurgeon. Saa hii tunaenda katika mahubiri ya mchana ambayo yanatoka katika Zaburi ya 51. Zaburi ya 51 ni kitabu ambacho kwa wengi wetu wale wanaopenda Zaburi, kama mimi napenda Zaburi. Ni kitabu ambacho kama ningechukua stock ya yale ambayo nayasoma zaidi katika Biblia, huwa Zaburi pengine inakuwa kama si namba 1, lakini inakuwa mahali hapo juu juu kiasi. Ni kitabu ambacho wengi sana pia wanakipenda kwa sababu kimechora ama kimechonga maombi yetu. Unakuta mtu akiomba mistari mingi ambayo tunaisema moja kwa moja inaweza kuwa ni mistari ya Zaburi ama ni maashirio ya kutoka kwa Zaburi. Kwa hivyo tuko katika Zaburi 51. Naomba kila mmoja awe pale. Ujumbe wangu ama wetu unatoka katika Zaburi katika vifungu vingi tu, ila ni tutasoma vifungu vichache kama nusu tu ya huo mlango. Mimi sina Biblia, okay. Kwa natafuta Biblia ya Kiswahili. Inasema hivi: Ee Mungu ni rehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu imbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikanaye kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi niliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utamjulisha hukumu kwa siri, hekima kwa siri, samahani. Unisafishe kwa hisopu, nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mwenye mweupe kuliko theluji. Hiyo Zaburi inaendelea hivyo, ombi la Daudi akitaka Mungu amrehemu, na natumai hata wewe pia hufika mahali kwa kutafuta rehema za Mwenyezi Mungu katika maisha. Manake maisha ni mapambano. Tunapambana kwanza na adui wetu yule wa ana kwa ana kila siku, ambaye ni Ibilisi, ambaye ametangaza vita kwetu sisi kwa sababu tu upande wa Mwenyezi Mungu ambaye ni adui wake. Yaani kwa kifupi, yeye anampinga Mwenyezi Mungu, anapinga mipango ya Mwenyezi Mungu. Akiharibu mipango ya Mwenyezi Mungu, yeye kwake anashangilia, anasema hongera, heko. Anapofaulu kukufanya wewe usifikie malengo yako ya kimungu, basi yeye huwa anafurahi sana. Kwa hivyo wakati tunapo Jua ya kwamba sisi katika mazingira tunayoishi yako na utata huo ama una tetesi hizo, huwa tunatafuta msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo Daudi hapa katika Zaburi hii ni moja ya zile ambazo anamwendea Mwenyezi Mungu akitaka rehema zake zimuonekanie ama azipate rehema zake. Hapa si kwa sababu ya mahitaji yale ambayo kila mmoja anapitia. Manake Daudi pia alikuwa na vita vingi. Alikuwa na vita vya kimwili kama sisi tulivyo na vita vya kimwili. Alikuwa anapambana na maadui wanaomtafuta. Kwa mfano, kuna wakati Sauli, yule mtangulizi wake katika maongozi ya Israeli, alipokuwa anamtafuta amuue, na mara kadhaa ameepuka mauti kutoka kwa mkono wa Sauli. Hapa hatuoni ya kwamba Daudi anaombea swala hilo, japo elsewhere, mahali kwingine kwingi utamwona Daudi akimuomba Mwenyezi Mungu kwamba amrehemu kutokana kwa maadui wake. Zaburi zile ukizisoma utapata ni mtu ambaye Daudi utamwona amenyenyekea sana, amevunjika moyo sana. Nakumbuka kuna siku wakiwa pale Ziklag, nafikiri kusoma Samueli wa pili mlango wa 31, Samueli wa kwanza mlango wa 31, akiwa na kikundi cha askari ama cha watu wake takriban watu 600 hivi. Katika kambi yao wametoka waende wakatafute pengine wanyama ama vyakula au whatever kilichowasukuma waende wakatafute. Kurudi wakapata kambi imechomwa moto, watu wao wote wametekwa nyara. Haya ni baadhi ya yale matukio ambayo yalikuwa yanampata Daudi. Kwa hivyo yangemsukuma kama mwanadamu ambaye hataki hizi changamoto. Hakuna mtu ambaye anafurahikia shida. Kwa hivyo humwendea Mwenyezi Mungu kutaka Mungu amsaidie. Kwa mfano ukisoma hiyo Zaburi yake ya 56, 57, zote hizo utapata ni zaburi za kumuomba Mwenyezi Mungu amrehemu kwa sababu ya changamoto za kimaisha tu. Maadui tu wanamuandama hapa na pale. Lakini hii ya 51 ni hususan kwa sababu ya dhambi. Na kwa sababu gani mimi nachagua hii iwe mahubiri yetu leo? Ni kwa sababu kadhaa. Ya kwanza kabisa ni kwamba ni kitovu cha Injili. Manake ukiangalia mtiririko wa Injili ulivyokuwa unashushwa kwetu sisi kupitia kwa wale kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo na wanafunzi wake, Injili kigezo kimoja ilikuwa ni watu watubu dhambi zao na ili kwamba wapate msamaha wa dhambi. Ama ukisoma Matendo ya Mitume, ukisoma Luka mlango wa 24 mstari ule wa 47, anasema na toba na ondoleo la dhambi litahubiriwa kote duniani. Toba ambapo ni kuashiria mtu ambaye anabadilisha mwenendo wake, alikuwa anaelekea upande huu wa dhambi, anabadilika anamwelekea Mwenyezi Mungu. Alikuwa anaelekea upande huu wa sanamu, anamwelekea Mungu. Alikuwa anafurahishwa na dhambi, sasa anafurahishwa na Mungu. Yaani ni kugeuka. Halafu na ondoleo la dhambi, obviously kwamba injili kitovu chake ni dhambi. Dhambi ikiwa katikati pale, mkono huu inatuonyesha kuna Mungu ambaye sheria yake imevunjwa. Alipeana sheria lakini sisi tukaivunja, hiyo ndio dhambi. Upande huu kuna yule ambaye analeta suluhisho. Manake dhambi ilipovunjwa katikati, sasa kumekuwa kati ya sisi na yule aliyepeana sheria ni hasira ambayo imejikita pale ikidai kwamba mimi hiyo hasira inadai kwamba nitaharibu ama nitaua ama nitafanya hivi. There is yani kuna tishio la kwamba yule aliyevunja sheria lazima alipwe sawa sawa na matendo yake. Ndiposa hata jehanamu ikawekwa kwa sababu ya uvunjifu sheria. Kwa hivyo huku kuna mwingine ambaye ni Yesu Kristo ambaye yeye sasa amejitokeza, amekuja kwa wale ambao Katikati yao na Mwenyezi Mungu kuna uadui, katikati yao na Mwenyezi Mungu ni hasira iliyo juu yao. Anakuja anasema, niangalie mimi sasa, manake mimi nimekuja ili kwamba nizichukue dhambi zote za ulimwengu ambazo ndicho kigezo cha Mungu kuwa na hasira yenu. Kwa hivyo injili ni kitovu cha amina, dhambi ni kitovu cha injili, mahali ambapo imesimama katikati ikishikanisha pande mbili, huku Mungu na sheria zake zimevunjwa, na upande huu Kristo anakuja mbadala kwa sababu ya wale ambao wamezivunja sheria. But two, kwa nini ningesisitiza sana kuzungumza hili kama kigezo cha maneno ya ujumbe wangu, ni kwa sababu leo hii swala hili la dhambi limepotea, limepotea kabisa. Kumbuka juzi tulipokuwa tunafanya mahojiano na wale ambao sasa kesho watakuja hapa kusoma, kwa nimeketi ile meza ya pale nyuma, ndugu namuita ndugu manake nisimjui, alikuja na akajitambulisha kwetu, akatupatia majina yake, nimeyasahau. Kamuuliza swali, umeokoka? Akasema ndio, nimeokoka. Nikamwambia una uhakika gani kwamba umeokoka? Akasema mimi sitendi dhambi. Nikamwambia ndugu, hutendi dhambi, basi wewe ni mwongo, wewe unatenda dhambi. Manake wewe unatenda dhambi wewe. Manake hiyo tayari kusema wewe hutendi dhambi, hiyo ni dhambi. Manake Biblia inasema hakuna mtakatifu, hakuna mtu ambaye hatendi dhambi. Akasema kumbe ninyi ni wale ambao Biblia ilisema walimu wa uongo ninyi. Sasa yeye ananiambia mimi ni mwalimu wa uongo. Sasa nikang'ang'ana naye always zile njia ambazo naweza nikamsaidia kimaandiko. Nikainua mikono, pastor alikuwa ameketi hapa na yeye ana wake anang'ang'ana nao, lakini ule mjadala wangu na huyu bwana ilimuattract sana mpaka akawa sasa hapa kwake hafuatilii sana, akawa anafuatilia ile yenu, maana ilikuwa imepamba moto zaidi. Lakini mimi nikaandika pale kwenye ile karatasi yangu, because utamrefer kwake, everyone unamrefer kwake, baadaye aje amaliziwe na yeye. Nikaandika, mimi hapa nimeoga, kwa hivyo wewe nawe ng'ang'ana naye. Alikuja ng'ang'ana naye mpaka mimi nikajua hata naye anaoga huyu. Maanake huyu jamaa hataki kukubali ya kwamba ana dhambi. Kwa hivyo ni swala ambalo ukiliangalia kwa sahihi, injili imepoteza mwelekeo kule nje. Ndiposa tuko hapa sisi kujadiliana swala hili ili kwamba tuhakikishe ya kwamba tuko katika ule mstari wa kweli, kwa sababu Daudi tunapomwona kwamba yeye anachukua mstari mlango mzima akilishughulikia swala la dhambi na akionyesha ile kwamba moyo wake anatafuta sana Mungu aweze kumrehemu tu kwa sababu ya swala la dhambi, basi kwake yeye ilikuwa ni swali nyeti, ni swali zito. Lakini je, leo hii mtu anadai ya kwamba mimi nina dini, sisi dini yetu ndio dini ya kweli, halafu analipua mizinga kuwalenga watu ambao hawana hatia yoyote, kuwaua watu maelfu na maelfu. Hiyo dini hiyo ni dini gani ya kuua watu? Unasikia? Kwa hivyo unapata kwamba dhambi ni swala ambalo halina mashiko katika mazingira yetu siku hizi, kiasi cha kwamba yani watu hawana nguvu nalo tena, yani hawana, si kitu cha it matters a lot. Kwa hivyo mtu kuua sio shida kubwa. Si huyu ngoja nimuondoe, maana huyu amekuwa pingamizi, siwezi kufaulu kupita kura, ngoja ni yani it is a small thing in the world. So basi ni hayo ndio ambayo yananisukuma nizungumze hiyo. Sasa kwa nini Daudi, kitu ya kwanza kabisa mstari wa kwanza anasema Mungu wangu unirehemu, kwa sababu yeye anajijua ya kwamba ni mwenye dhambi. Anajua ya kwamba yeye ni mwenye dhambi, kama tutakavyoona kule chini. Yeye majuzi, sijui miezi, sijui ni miaka, kachukua mke wa mtu, kwa sababu yeye ana uwezo, kachukua na ule akamjaza mimba na akazana yeye, alafu katikati pale akamua bwanake Uria. Soma Samueli wa pili mlango wa 11 na 12 utapata hiyo story hapo inaendelea. Kwa hivyo Daudi anaposema mimi ni mwenye dhambi, hazungumzi tu kwa sababu ni concept Ya Kikristo, no. Ni kwa sababu ni jambo ambalo linamhusu. Ni jambo ambalo linamhusu kwa sababu gani? Yeye mwenyewe ametenda dhambi juzi. Sisi wakati mwingine tunapoangalia mtu kama wale Mafarisayo, kusoma Luka mlango wa 18 mstari wa 9 mpaka 14, Farisayo anaenda hekaluni kuomba, lakini katika maombi yake he doesn't recognize his sin. Hawezi kukubali kwamba yeye ana dhambi. Hiyo hali ya roho hiyo ndio ambayo Daudi hakuwa nayo. Yeye anajua kabisa wakati akichaguliwa na Mwenyezi Mungu, Samueli wa kwanza 13:14, ametangazwa kuwa yeye ni mtu ambaye moyo wake unamwenzi Mwenyezi Mungu, the man after God's, I mean, the man after God's heart. Yaani mtu ambaye moyo wake unampendeza Mwenyezi Mungu ama unamwelekea Mwenyezi Mungu. He knows that. In fact anajua kwamba Mungu kamwacha Sauli kwa sababu ya utovu wa nidhamu, kwa sababu ya kutotaka kumtii Mwenyezi Mungu, na kateuliwa yeye. He sees himself to be favored. Kwa hivyo lakini hilo analiacha pale kando, anaangalia udhambi wake, anaangalia mapungufu yake. Hata japo ninajua kwamba mimi nampendeza Mwenyezi Mungu na Mungu ananipendelea ama amenipendelea, basi hiyo haitoshi, mimi ni mwenye dhambi. Kwa hivyo ngoja nimwombe Mwenyezi Mungu anirehemu. Kwa hivyo kwa nini alikuwa anamwambia Mwenyezi Mungu amrehemu? Kwa sababu verse 1 up to verse 4 anajiona ni mwenye dhambi, kwamba ana dhambi. Hilo lingemsukuma kwa Mwenyezi Mungu, hata kwa kama yule bwana ambaye nilimhoji hapa na tukamtupa mbali, tukamwambia wewe, hata wewe tumeona kuanzia sasa kama huwezi kutii maandiko matakatifu. Biblia inasema kwamba watu wote wana dhambi. Tukisema kwamba hatuna dhambi, na huyu ni mtume anasema, barua ya kwanza ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 8, tukisema ya kwamba hatuna dhambi sisi ni waongo, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani mwetu. Mtume anakubali ana dhambi, we nani ukubali kuwa una dhambi? Watu wamejawa na hali ya ukengeufu kiasi cha kwamba hiyo dhambi basi wanasema hawana tena. Basi ni wengi hao. Hata juzi kule kikaoni kwangu, mimi kwa kila jioni huwa nahubiri injili mahali kule Mikindani. Hawa ni watu wengi ambao hawajui ya kwamba hawajui kwamba wana dhambi, ama si kwamba hawajui, wanajua lakini wanakataa kwamba wana dhambi. Angalia mahubiri mengi siku hizi kule nje, dhambi inapewa no attention, yani haigusiwi, yani ina achwa kando. Watu wanazungumza prosperity gospel, injili njoo kwa Yesu, utapata magari, utapata mke mzuri, utapata mashamba. Sasa mimi kwa sababu ni kijana na sijui, siwezi jua wake wazuri wanapatikana vipi. Ndio Biblia inasema kwamba apate mke apate chombo chema, lakini nitampata vipi? Sasa pale kwa sababu kuna mwinjilisti ambaye ataniombea nimpate yule, naenda pale. Sasa akija pale, ni wangapi wanataka muujiza wao leo? Joshua uko pale ananyosha mkono. Maana Joshua atafuta mke, si ndio? Sasa huyu akija hapa mbele, akiambiwa aje hapa mbele, yuaje si kwa sababu ya dhambi, yuaje kwa sababu kuna mke mzuri behind his head kwamba atampata. Awe ni kijana awe ni msichana, amekuja pale. Manake wasichana nao wana ile hali taharuki ya kwamba wao hajui nani atamnifuata. Sasa kwa sababu mhubiri ametangaza njia ya rahisi ya kupata mwenzi ama mpenzi, yuaja pale mbele, basi umekuja hapa mbele, amini kwamba Bwana atakufanyia. Lakini kabla haujapokea muujiza, mpaka Mungu akusamehe dhambi zako. Sasa unachapa sala ya toba na unaambiwa kuanzia leo wewe amini kwamba umeokoka, si ndio? Na unatembea ukijua kwamba wewe umeokoka, lakini kilichokuvuta pale si mzigo wa dhambi, si kwamba ulikuwa dhambi zimekuchosha kama Daudi zilivyokuwa zimemchosha, lakini umeenda pale kwa sababu pale nitapata gari, si ndio? Na utangoja hiyo gari miaka na mikaka hakuna, si ndio? Ama pengine kama utapata, pengine ilikuwa ni umeandikiwa kupata gari, na kama ni kuwa pia it's obvious you will marry, si ndio? Maana hata usipoenda pale kuambia utapata, utaoa tu.
Na hata ukidhania kwamba ule umempata si malaika, ni mwanadamu ambaye ana mapungufu yake ambayo lazima ujifundishe kuishi na yeye, kama ni mke kama ni mume. Kwa hivyo ni sarakasi ambazo zinafanywa kutoa injili kando ili kuweka mfumo mwingine ambao dhambi haiko pale. Kwa hivyo nimesema ya kwamba Daudi yeye katika mazungumzo yake ametuelekeza kwamba yeye kwa sababu ana dhambi, ndiposa anamuomba Mwenyezi Mungu amsaidie ili kwamba apate kusaidika. Katika mtiririko wa mahubiri yangu sitaelezea dhambi ni nini because I assume kwamba nyote tunajua. Daudi anasema kwamba katika maelezo ya Daudi anasema, E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Alafu anasema mstari wa pili, unioshe kabisa na uovu wangu. Obviously hiyo mistari miwili inaielezea dhambi kwa maneno mengine tu. Kuna makosa na uovu, zote zinatumika kwa kuashiria kitu kimoja, ni dhambi. Yaani hayo yote yanaashiria dhambi. Na mstari wa tatu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu imbele yangu daima. Kwa hivyo dhambi ni makosa. Makosa ni nini? Kwa unalenga mahali, mfano kwa unalenga kugonga kitu, ulikuwa na target ya kufanya kitu, lakini ugonge nje ya target. Mwenyezi Mungu ameweka mipangilio ama principles, kanuni ambazo hizo ndio tunaishi kwazo. Usiibe, usizini, usiue, usitamani. Hizo ni mipango ya Mwenyezi Mungu ambayo ameweka. Lakini unapata kwamba mahali pale usiibe ama usitamani, wewe umegonga nje ya kinyume cha mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo ni makosa ambazo ndio dhambi ambazo Daudi anaziashiria hapa. Sasa kwa mfano tunaporudi katika Samueli wa kwanza, hebu turudi katika Samueli wa kwanza tuone mfano wa maagizo ambayo mtu amepewa na yule mtangulizi wa Daudi ni Sauli yule. Mlango wa 15. Huo mlango wote ukiusoma hadi mwisho utapata ya kwamba mstari wa kwanza hadi wa 6 anapewa maagizo huyo Sauli na Nabii Samueli ende akawaue Waamaleki. Waamaleki walikuwa ni baadhi ya wale maadui wa Israeli. Mfano sahihi kule Israeli, kule Yerusalemu ama kule Israel as a nation wanapigana vita na zile nchi za makundi ya Waarabu kule. Yaani kulikuwa na wadui ambao Mungu alikuwa amekusudia kwamba awaharibu wale mataifa, na mwingine akawa anasema haya yanatokea kwa sababu ya kitendo cha huyu jamaa. Jamaa kama huyu walipoagizwa wawaharibu wote, wao waliwabakisha. Yale ni mabaki tu. Kwa hiyo mstari wa kwanza hadi 6 apewa maagizo Sauli, enda akaharibu kila kitu, kila mtu, awe mke awe mtoto, hata mwenye mimba aharibiwe. Mstari wa 7 hadi wa 9 alienda, ila akakosa kutimiza alichoagizwa. Kamchukua Agagi mzima mzima kaja naye, sijui alikuwa anamletea nini maskini yule. Kachukua kondoo wa nono nono na ng'ombe nono nono. Hizo alikuwa anasema hizi zingekuwa sadaka baadaye. Manake Mungu wa Israeli amekosa sadaka. Ni upumbavu wa mtu. Pumbavu afadhali mjinga, manake mjinga yeye hajui kitu. Lakini wakati ukiambiwa kitu halafu ukose ukifanya, ni upumbavu. Afadhali mjinga. Mjinga akijua kweli ataufata. Hujamaa alikuwa ameambiwa kila kitu, nenda usibakishe kitu, usibakishe mtu, haribu kila kitu, lakini hakutimiza haya. Sauli Mstari wa 15, mstari wa 14 anaulizwa swali hapo, imekuwaje? Na yeye anajielezea kwamba hakuna kosa lolote ambalo amefanya. Yaani sheria umepewa, nenda ukafanya A B C D. Wewe umefanya A lakini B hukufanya, ama A na D lakini C, B na D hukufanya. Mstari wa 15 Sauli anaelezea bila kuona kosa lake ama dhambi yake. Mstari wa 16 Samueli anamnyamazisha akiendelea kueleza dhambi ambayo yeye huyo Sauli hakuwa ameiona. Yaani alikuwa amefungia jicho moja ama alikuwa ameidarau, ignorance. Yaani you ignore the truth. Watu wengi ndiposa wako katika hiyo, manake ni leo tu ama jana uliambiwa nenda kule Amaleki, nenda ukaue kila mmoja, halafu usifanye, halafu wewe huone hapo ni makosa. This is exactly what is happening today. Watu hawataki kukubali ya kwamba dhambi ni tatizo kubwa la dunia. Ndiposa wale wanatheolojia wapotofu wanakuja na mifumo ya kitu kama inaitwa universalism. Universalism ni kwamba Mungu atakuja ignore some of the things that are being said in the Bible na akubali kila mtu amuokoe. What is that? Ni kwa sababu yeye Mungu alisema kwamba yeyote ambaye swala la dhambi halitatatuliwa kwa njia ile mwafaka, yeye mahali pake ni moto wa milele. Halafu baadaye huo moto wa milele ameufanya na usiende watu ambao walikataa, ambao hawakuokolewa. Is God mad? No, it is them who are mad. Ni kwa sababu ya swala hili ambalo shetani ameupofusha ulimwengu usiweze kuifikia elimu ya kimsingi ya Mwenyezi Mungu ili kwamba wakaweze kuokolewa. Swala la dhambi kwa hivyo limekanyagiwa na limekanyagiwa ili kwamba watu waendelee kupotea ama waendelee kuangamia. Angalia yule Farisayo niliyemtaja Luka 18. Yeye anajua kabisa hakuna manake hawa Mafarisayo wamesoma Zaburi ya Daudi kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja. Hii kitabu cha Zaburi ya Daudi kilikuwako, lakini anaenda hekaluni anaomba ama anasali na anasema mimi si kama watu wengine, manake zaka naitoa kikamilifu. Na ni kweli Farisayo akajaomba hata sukari kijiko kimoja nyumbani kwako, anaenda kutoa tembe kadhaa za kulingana na zaka ya hicho kijiko kimoja sukari. Umpatia konzi moja ya unga, lazima atatoa zaka yake ya hiyo, and hata kumwibia Mwenyezi Mungu. But behind that, all that, je, Mungu ni hiyo peke yake anataka? Ndiposa nataka tuangalie wakati Nabii Isaya anapokuja anawachemkia Waisraeli. Maanake hawa ni watu ambao wanajua Torati vizuri na wanaifuatilia kwa karibu, lakini Isaya anapokuja, ukiangalia Isaya moja, anasema Mungu anawatangazia. Hebu tuende kwa Isaya moja. Isaya mlango wa kwanza, tuangalie jinsi hii. Naomba mtu anisomee kwa Kiswahili. Mstari wa kwanza hadi wa mstari wa kwanza, mstari wa pili na mstari wa pili na watatu. Isaya 1 mstari wa pili na watatu. Hiyo mjadala hapo inaendelea mrefu, lakini mimi nataka tu kupinpoint a few notes ambazo zitanisaidia kuwasilisha hoja nilionayo. Hakuna mwenye Biblia huko ya Kiswahili.
Isaya 1:2-3 inasema, Sikieni enyi mbingu, tega sikio ee nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. 3. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, wala wangu hawafikirii.
Israeli wakawa wamemwacha Mwenyezi Mungu, yani wameziasi sheria za Mwenyezi Mungu. Ndiposa huo mstari wa 3 anasema ng'ombe anamjua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri, yani hamjui Mwenyezi Mungu wala hawamfikirii tena Mwenyezi Mungu. Ila ukiendelea kusoma huko chini, manake sitaki tuende sana hapo, ni kwamba hawa watu wana hamnazo, wana bidii katika kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka. Sasa mpaka Mungu atatangaza ya kwamba kwani mimi ninahitaji hizi ng'ombe zenu na kondoo zenu mnazonitolea? Manake watu wanakuja na sadaka. Acha hiyo kwanza. Mtu anafanya dhambi, anajua mimi leo ngoja nitafanya dhambi hii, alafu ngoja niweke hii ng'ombe, maana si Mungu anataka nifanye dhambi nimpelekee aidha ng'ombe, kondoo, mbuzi ama njiwa. Na mimi na uwezo wa ng'ombe, ng'ombe hii hapa, ngoja nifanye dhambi tu. Yaani watu wanamchezea Mwenyezi Mungu kiasi hicho kwamba they know that God prohibits them to do ABC, but they do it because they know that they shall neutralize the wrath of God by the giving of an ox or a sin offering. Kwa hivyo wanamchezea Mwenyezi Mungu tu, wanamchezea shari Mwenyezi Mungu kwa sababu wamemzoea Mungu, wamemzoea. Huyu tumekuwa naye miaka na mikaka, toka baba yetu Abrahamu tumekuwa naye, tunajua mambo yake. Kwa hivyo sisi ndio wenyewe. Ule mtazamo wa Kifarisayo ndio huo Waisraeli walikuwa wanauendeleza, ya kwamba hawakuwa wana kicho cha Mwenyezi Mungu ndani mwao, ya kwamba dhambi ilikuwa kwao ni mchezo tu, naweza kalipua watu wakakufa maelfu na hajali kwamba kule kuna kina mama wajawazito, kuna wa baba watu wazima, kina shosho ambao hawajui watafanya nini. Yaani Israeli wakawa wamepotea kiasi kile mpaka Mungu hata sadaka zao hana haja nazo. Ndiposa Daudi, tukirudi kule kwa 51 Zaburi, utaipata hiyo pia Daudi ataiangazia, ataquote hiyo maandishi ya Isaya, tukirudi pale kwa 51 mstari wa 16 anasema, mstari wa 15 kwanza, E Bwana, ufumbue midomo yangu na kichwa changu kitazinena sifa zako. Kwa nini? Kwa maana hupendezwi na dhabihu au ningeitoa, wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Manake sasa Mungu amefika pale ya kwamba zile sadaka ambazo alikuwa amezipatia kama kigezo cha msamaha wa dhambi wakati wanapomkosea Mwenyezi Mungu, ambapo Daudi ukirudi pale mlango wa 32 anasema heri aliyesamehewa dhambi zake, heri ambaye dhambi zake zimefunikwa, heri ambaye Bwana hamuhesabii dhambi zake. Yaani zamani Mungu alikuwa kwa njia ya mwanakondoo kuchinjwa, damu yake inapomwaika, Mungu anapoona damu ya mwanakondoo sadaka ya dhambi, huwa zile dhambi anasema zimeshalipiwa na maisha. Manake malipo ya dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti, na mauti yamefanyika, basi dhambi zile zimeshughulikiwa. Lakini Mungu kafika mahali ya kwamba watu hawa wamenidharau, wanachukua mchezo mchezo swala la dhambi, Mpaka yani hizi sadaka zao nazo sina haja nazo tena. Ndiposa Daudi anakoti hayo maneno hayo kutoka huko mstari wa 50, mstari ule wa 16, akisema kwamba maana hupendezwi na dhabihu au ningetoa. Maanake Daudi unajua alikuwa ni tajiri, ana pesa tu. Wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Mstari wa 17 anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika. Nitarudi hapo baadaye. Moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu. Kwa hivyo wakati Mungu anapoona ya kwamba kitendo ambacho kinafanyika, hata kule kutoa kwenyewe kwa hiyo sadaka pia ni contempt. Manake haikuwa imekusudiwa hivi, lakini kwa sababu ya ujeuri wa moyo na akili, upotovu, watu wamemzoea Mwenyezi Mungu anafanya chochote kile wanachotaka kwa sababu ya upumbavu, kwa sababu ya upumbavu. Ndiposa nasema ya kwamba ni swala zito ambalo tungepasa sana kuliangalia. Sasa na swali hapa, kwa nini dhambi ni swala lenye uzito mkubwa kwa Daudi na hata kwetu kwako leo? Number one. Kitu ya kwanza kabisa, dhambi ina uzito mkubwa kwa sababu dhambi, Daudi anasema mstari wa tatu, Daudi anasema ya kwamba dhambi, anasema maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu imbele yangu daima. It has that gravity, yani ina uzito huo. As far as your sins are ever before you, and that's our nature. Mwanadamu katika asili ya mwanguko, dhambi zetu ziko mbele yetu. Hata sisi ambao tunaamini wokovu katika neema, kwamba kila kitu Mungu ndiye amefanya, because salvation belongs to God from the beginning to the end, kutoka mwanzo hadi mwisho, si ndio? Lakini pia tunajua kwamba we have still remaining sin in us. Tunajua kwamba sisi tuna dhambi iliyosalia. Kwa hivyo Daudi anaposema dhambi yangu imbele yangu, ni kumaanisha kwanza hilo. But two, Daudi katenda dhambi juzi tu, juzi ama jana ama mwezi ule uliopita, na ni dhambi, si dhambi nyepesi. Dhambi zote ziko sawa, isipokuwa iwe ni dhambi ile ambayo haisamehewi, Mathayo nafikiri 12. Lakini dhambi zote ni sawa, lakini kuna uzito wa dhambi, manake nyingine zinaweza kusababisha hata maisha yako kupotea sasa hivi. Wewe ingia kwa benki pale, unataka pesa pale za kutumia mabavu, uone kama utapigwa risasi hapo na hapo. Hebu nenda nyumba ya mwenyewe, mwenyewe hayuko, ameenda safari, alafu vizia mke wake, uone kama utachapwa mapanga ukufe hapo na hapo, ama mzee wa watu. Dhambi zingine zina uzito wa madhara, ila dhambi zote ziko sawa mbele ya Mwenyezi Mungu, maanake ni makosa mbele zake, maanake ni uvunjifu wa sheria mbele yake. Lakini ule uzito wakati mwingine unaweza kusalia katika kumbukumbu za akili yako mpaka ukawa yani it is pestering you. And obviously that's the condition of every sin, kwamba ikiwa kweli wewe ni una kichwa cha Mwenyezi Mungu, hakuna dhambi kubwa, hakuna dhambi ndogo, yote lazima iwe inaletwa kwenye kumbukumbu yako, especially kama Roho Mtakatifu yakaa ndani mwako. Because kwani kazi yake ni nini? Kazi yake yeye ni kuconvict watu makosa yao, ama vipi? Na wewe ni mtu, ama vipi? Wewe si angel. Wewe kwa sababu bado unaishi dunia hii, kuna kutamani, kuna kuongea vibaya, halo uko wapi? Basi hata ningoja hata navuka feri, navuka nini? Navuka Nyali Bridge na bado uko kule roundabout Changamwe kule. Yaani hutaki kumuoffend yule mwenzako, maana mlikuwa mmeagana, si ndio? Yaani ni kitu kidogo tu, niteleza ulimi bwana kule. Ni dhambi na iko mbele ya macho yangu. Daudi anapozungumza ya kwamba huu mlango huu unafuata hapo mstari huu mlango wa 53, anasema toka mbinguni, Zaburi 53, Mstari wa kwanza anasema mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu. Kwa nini mpumbavu? Kwa sababu Mungu kajifunua, lakini yeye ana suppress, anasema hakuna Mungu. Ndio hiyo, that's not my issue, that though that sin. Wametenda uovu na ufisadi na kuchukiza, hakuna atendaye mema. Hiyo Daudi anajua by nature, yeye anajua falls under that category. Hakuna chochote kichema ambacho kinaweza toka ndani ya mwanadamu wa asili ya Adamu. Hakuna atendaye mema. Anasema toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu. Hadi kana kwamba kuna katungu basi anaangalia. Hapana, ni kwamba Mungu anatafuta tafuta au anaangalia kuna mmoja ambaye yatenda vyema, sio? Akitafuta hamna hata mmoja. Daudi anasema toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Kila mtu amepotoka, wameoza wote pamoja. Hata Daudi naye akiandika haya anajijumuisha hapo ndani ya maneno haya, kwa sababu yeye mstari wa 5 katika Zaburi hii ambayo tunaisoma leo anakiri ya kwamba hata kuzaliwa kwake kulihusika katika dhambi. Yaani mstari wa 5 anasemaje? Anasema tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Imagine. Yaani Daudi anajua kabisa hata chanzo chake cha kuja hapa duniani kilikuwa katika uovu. Mama yangu alinichukua mimba hatiani. Kwa hivyo he knows that. Daudi anajua kabisa ya kwamba yeye dhambi iko mbele yake kwa sababu kimsingi is a sinner. Yaani mtafute kwa njia hii ni mwenye dhambi, mtafute kwa njia ile ni mwenye dhambi, hata baada ya kwamba amemjua Mwenyezi Mungu kwa njia ya kumwamini Yesu anayekuja, manake yeye atazitoa dhabihu, atazitoa kwa njia ile ambayo Mungu atamsaidia, manake obviously Mungu akusaidie. Na lakini pia alijua kwamba bado yeye ni mwenye dhambi. Kwa hivyo kitu ya kwanza, kwa nini dhambi ni swala ambalo Daudi alitilia mkazo sana, ni kwa sababu dhambi zake zilikuwa juu yako. Kwa hivyo nimesema pale mwanzoni kwamba dhambi ni kigezo ama ni ingredient ya injili ama ni kichanganyo cha injili. Watu tunaenda kununua pilau, kwendi dukani ukanunua tu mchele peke yake, maana ukija upika itakuwa ni wali, si pilau. Unaenda kununua mchele na vitu vingine. Sasa vile vitu vingine acha pale kando, tuseme umeenda kununua hiyo mchele. Dhambi ni kiungo tu cha ile injili ambayo inatujia wakati tunapomsikiza Mwenyezi Mungu. Manake matakwa ya injili ni kwamba watu waifikie toba ya kweli na wapate ondoleo la dhambi, na lazima sasa dhambi itajwe kama kiungo kimoja tu, na hiyo dhambi basi lazima iweze kufunuliwa na Mungu kwako katika mahubiri ama katika kusoma kwa Biblia kwa njia ile ili kwamba ujione wewe dhambi yako iko machoni kwako kama Daudi alivyokuwa. Kwa hivyo dhambi ilikuwa mbele yake daima. Hii daima ndio nimeelezea ya kwamba mwanadamu katika asili yake yeye yuko na dhambi mpaka mwisho. Dhambi ile itakuja itakuja shughulikiwa Yesu atakaporudi mara ya pili. Acha kwanza hiyo. Wakati ukifa dhambi ile imeshughulikiwa, manake unabadilishwa, unakuwa kitu kingine ambacho hakiwezi kufanya dhambi. Tunaufikia utakatifu na utakaso ukamilifu the moment tunakufa, the moment mambo ya hapa duniani tunapoyaondokea, hapo sasa sisi we are free from sin, we are free. But as long as bado tunaishi sisi tuwadeni, manake bado tuna dhambi ambayo kazi yake ndio imemfanya Yesu mbinguni 24/7. Yeye kusoma barua ya Yohana ya kwanza mlango wa pili anasema msitende dhambi, na waandikia watoto wadogo msitende dhambi. Lakini mtu akitenda dhambi ajue kwamba anaye advocate, anaye wakili, mtu ambaye anamshughulikia pale mbinguni, yule ambaye Ni Mwokozi wetu, ako pale mbinguni akiwaombea mbele za Baba. Anasema ndio Samson ametenda dhambi, ndio, lakini huyu ni katika ile hesabu ya watu ulionipatia, ukaniambia nenda ukamfilie, na mimi nimemfilia, damu yangu hii hapa. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye nimemshughulikia. Kwa hivyo wakati unapokufa, masuala haya ya kwamba dhambi itakufatafata, kutamani na sijui kuiba, kufanya nini, hizi zote zitakuwa zimefika mwisho. But Grudem anasema ya kwamba wakati unaendelea kuzeeka, kwa mfano mimi si kama huyu ndugu hapa, huyu ndugu bado ni mchanga sana, hata Ben pia naona umfiki. Katika vile hali unavyoendelea kuzeeka, mambo mengine yanajiachilia yenyewe. Asikia? Manake ndio basi hiyo ni mahesabu, wewe piga mwenyewe. Kwa hivyo dhambi, kabla haujakufa wewe bado umdeni wa hiyo dhambi, manake bado unasalio la dhambi. Kwa hivyo Daudi anaposema mimi daima dhambi inanifuata ama iko mbele yangu, ni kwa sababu hayo ambayo nawaambia. Kwa hivyo dhambi kwa sababu iko mbele yetu, kwetu inakuwa kama mzigo mzito. Ni mzigo mzito au ni ugonjwa mkubwa. Kuna magonjwa siku hizi ukiambiwa, ukitangazwa na daktari kwamba wewe tuseme una cancer, si ndio? Tena ya stage 3, sijui 4, ambayo hizo stages wanasema oh, hazina tiba nini na nini. Sasa hapo ndo unaanza kuagana, si ndio? Unaanza kuishi maisha ya kuaga hii dunia, maana unajua hauna tena miaka mingi tena, utaondoka tu obviously. Sasa dhambi ni zaidi ya hiyo, dhambi ni mzigo mzito, ni ugonjwa mkubwa. Kusoma Yeremia 17:9 inasema moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kufisha. Dhambi kwa mwanadamu yeyote yule ni ugonjwa wa kufisha. Kwa hivyo ni kitu ambacho daima kiko hapa, inapaswa kiwe hapa, kwa sababu kama si mwingine ungeenda jehanamu. Lakini shukuru Mungu, sasa dhambi hiyo hata japo iko mbele zako, lakini haiwezi kufanya ukapotea. Nataka niongee sababu ya pili kwa nini Daudi analizungumzia swala la dhambi kwa uzito mzito, kwa maneno mazito ama kwa uzito mkubwa, ni kwa sababu tu dhambi yake. Hebu anasema katika mlango mstari wa 4. Mstari wa 4 anasema kwamba dhambi yake against you. Sorry, nasoma Kizungu. Anasema nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Dhambi lazima ifafanuliwe kwa misingi gani? Kwa sababu ndio alilala na mke wa mtu, alikuwa amemdhulumu Uraya, si ndio? Alikuwa amemdhulumu yule mama, basi mkeo, si ndio? Pia akamuua yule jamaa, alikuwa amemdhulumu pia, amemkatiza maisha yake. Mtu ukiumiza mwenzako umemtenda dhambi, ndiposa hata tunaambiwa tusameheane sisi kwa sisi. But hiyo dhambi hiyo, kuna mwingine ambaye yeye umemkosea. Kuna mtu ambaye alipeana sheria, usizini, usiue, ni Mwenyezi Mungu. Umemkosea huyo peke yake. Huyo ndiye ambaye hata ukamwomba msamaha Uraya, ukampatia mali kule kwetu, ukishikwa na mke wa mtu kuna ile fine ambayo unatozwa, unaambiwa utoe fine fulani, hayo maneno yaishe, na yanaisha. Na ule jamaa mkiona mtaani ambaye alienda na mke wako, mnasalimiana, tunapiga pamoja na yeye, yani mambo yameisha kule kwetu. Lakini hata hiyo ifanyike, kama haujasort kuelewana na Mwenyezi Mungu, hiyo dhambi bado inasalia na hiyo dhambi bado italipwa. Italipwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wa hasira yake. Kwa hivyo dhambi by definition, dhambi kwa mafafanuzi ni kumkosea Mwenyezi Mungu. Ndiposa yule Farisayo Yeye makosa yake ni kwamba anaenda hekaluni kumwomba Mungu na anajilinganisha na yule mwenzake yuko pale. Ndio utajiona wewe pengine ni bora zaidi. Kwa viwango sisi hatuko sawa, si ndio? Manake wengine wanaomba sana, wengine wanaomba kidogo, wengine waenda kanisani karibu kila wakati vizuri, wengine pengine wanakosa kosa nafasi. Kwa viwango tuko tofauti. Kila mtu ana grafu yake, lakini kwa Mwenyezi Mungu dhambi ni dhambi, na kila mtu anapaswa kuiangalia dhambi kwa mtazamo wa Mungu anavyokuona wewe ulivyo na dhambi. Usijione wewe kwa kujilinganisha na mtu mwingine, manake ukifanya hivyo utajiona kwamba wewe unastahili. Ndiposa Yesu katika ule mlango wa 7 wa Mathayo mstari wa kwanza hadi mstari wa 4 na wa 5 nafikiri ndo anazungumzia kwamba usijipurukushe kutoa vibanzi vya macho ya wenzako. Watu, kibanzi ni kile kidudu ama kile kitakataka ambacho kinaingia kwa jicho, ambacho kinafanya jicho haliwezi kuangalia vizuri, linatoka machozi. Pengine ulikuwa unalima na mchanga ukaingia na kidudu cha kipande cha jani kimeingia pale, ama kigongo kidogo, hicho ni kibanzi. Lakini Yesu anasema kuna gogo lililo ndani mwako, boriti lililo ndani mwako. Ila haya ni mafumbo ama ni lugha ya kitamathalia, yani ya lugha ya kimafumbo, kumaanisha kwamba wewe nawe una shida yako ambayo hiyo ni shida kubwa sana. Ungechukua muda na ukajiangalia, ungeona ya kwamba hauna haja ya kushughulikia swala la mtu mwingine, ningeshughulikia swala langu. Kwa hivyo dhambi inasema ya kwamba ili iwe na uzito wake lazima tumwangalie yule ama tuiangalie katika mtazamo wa yule ambaye amekosewa. Kwa nini Mungu ana hasira? Yeye alipeana sheria yake, sheria yake tumeivunja, sheria yake tumeidharau, tumeikanyaga kanyaga. We have offended God. Hata japo pengine dhambi zile zimewakosea wengine. Kwa mfano, Yesu akasema kwamba mtu amwangaliaye mwanamke na akamtamani katika macho yake amezini na yeye. Yeye sasa tamani, yeye yatembea, yuko huru anatembea, lakini wewe huko unaandikiwa dhambi ya kuzini na yeye, yeye hata hajui. Maskini yule hata hajui. Manake dhambi zote zinafanywa katika mtazamo, in the perspective of God. Mungu ndiye ambaye anakosewa, na ni sisi tujue hiyo kwamba japo hii ni dhambi ni yangu mimi, kwamba hii dhambi hii iko machoni kwangu, lakini aliyekosewa ni Mwenyezi Mungu. Ndiposa dhambi imesimama pale katikati, kati ya mimi na Mwenyezi Mungu, na huku kuna jamaa mwingine ambaye ataishughulikia hiyo dhambi. Ikiwa hii dhambi lazima inifikishe kwenye toba, basi lazima niwe nimeiona nimemtendea Mwenyezi Mungu. Without which there shall be no saving repentance. Hakutakuwa na toba ya kuleta wokovu. Toba ya kuleta wokovu ni mpaka ujue ya kwamba ni nani ambaye umemkosea na sio mwingine, ni muumba wako. Na utapata ya kwamba haya ndio masuala ambayo Injili kila mahali ilipohubiriwa. Angalia siku ya Pentekote, hata angalia siku ya Yesu mwenyewe, lakini sana sana tuangalie siku ya Pentekote. Swala zima la dhambi liliongelewa pale kwamba enyi Wayahudi, ninyi Wayahudi, Mungu akawaletea nabii aliyemtangaza kutoka kwa baba zetu, akamwambia Musa akatuletea nabii, lakini ninyi mmemkataa, dhambi. Ninyi mmemuua kwa mikono ya wenye dhambi, dhambi. Kwa hivyo sharti, yani kwa swala la dhambi limekuwa likijitokeza kila wakati injili ikihubiriwa. Lakini dhambi ile lazima iwe ni kwa sababu aliyekosewa ni Mwenyezi Mungu. Wayahudi walipomkataa Yesu, walimkosea ni Mwenyezi Mungu, manake Mungu ndiye akamleta Yesu. Mungu alipomleta Yesu, wao wakamkataa. Sasa wewe na Mungu, nani ambaye anapaswa kufuata mwenzake? Mungu kakuletea nabii na wewe ukamkataa. Mungu akakuletea nabii ukaenda mbele ukamua. Wewe una dhambi kwa sababu ni tendo ambalo unamfanyia Mwenyezi Mungu. Daudi ndio anasema mstari wa 4 ya kwamba tazama Mungu, mstari wa 4, Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Yaani ule uzito wa yeye na Uria ni mchache sana, hiyo anaweza akalipa kwa gharama za pesa. Na kiwa mtu zamani ulikuwa unaambiwa ulipe mtu, hiyo inalipika, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna malipo yoyote mpaka maisha yatoke, mpaka uhai wa mtu utoke. Na kufanya maovu mbele za macho yako, wewe ujulikanaye kuwa una haki unenapo. Kwa hivyo Mungu anachokinena halafu sisi tukapuza, hapo ndipo dhambi yaanzia. Kwa hivyo ni dhambi, dhambi ina uzito mkubwa kwa Daudi na inapaswa kuwa kwako, kwa sababu ni dhambi ambayo anayekosewa ni Mwenyezi Mungu. Nataka tuangalie sababu ya tatu kwa nini dhambi ni kigezo kizito kwa Daudi. Nimesema kwamba huku inatuunganisha na Mwenyezi Mungu, huku inatuunganisha na Kristo Yesu. Kwa hivyo huku kunakuja suluhisho la dhambi. Ndiyo tumemkosea Mwenyezi Mungu, na sisi na Mwenyezi Mungu ni maadui, na uadui wetu inamfanya Mwenyezi Mungu kadri tunavyoishi na kumkosea na kumkosea. Paulo nafikiri mimi Paulo kwa Warumi anasema tunaifanya hasira yake ikiongezeka kila mara tunapoendelea kumkosea, it is multiplied against us. Ili kwamba siku ile ya mwisho yani Mungu atakuwa anakulipa, anakuchoma kwa hasira yake ya kutosheana na makosa yako. Sasa kwa hivyo upande huu sasa kuna yule ambaye anakuja kuibeba ile hasira ya Mwenyezi Mungu, anakuja kuibeba ile hasira ya Mwenyezi Mungu. Na tumeona ya kwamba mstari wa 15 na 16 na 17 Daudi analiashiria hilo. Bwana, mstari wa 15 16, sorry, maana hupendezwi na dhabihu au ningeitoa. Yaani Daudi amefika pale Israeli ilipofika kwamba anajua kabisa Mungu huwa anaridhia sadaka za watu, lakini si hiyo peke yake. Si kwamba niende na ujeuri wangu mbele ya Mwenyezi Mungu, na kwa sababu maisha yatatoka katika yule mnyama ambaye ni dhabihu, basi nijue tu nimemaliza nini ujanja wake Mwenyezi Mungu, ngoja niende zangu. Hapana, Mungu ana kitu kingine anakitafuta. Mstari ule wa 16 anasema wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Mstari wa 17 anaelezea kwa sababu gani? Kwa sababu dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliopondeka na uliovunjika na kupondeka. Ee Mungu, hautaudharau. Kwa hivyo ili Bwana apokee sadaka ya wale watu wa zamani ambayo ilikuwa kupitia kwa wanyama, hakuwa anaangalia tu hiyo peke yake, ila anaangalia the attitude behind hiyo. Una mtazamo gani? Je, are you corrupting God? Je, unamuonga Mwenyezi Mungu? Ha? Ama una moyo wa kunyenyekea kiasi cha kwamba umemtegemea yeye kupitia kwa hiyo sadaka? Lakini kama ni ile nimeelezea kwamba kesho leo kwa sababu nataka kufanya dhambi hii, kesho hii ndama hii nitapelekea Mungu. Is that your attitude? Maanake hiyo sasa ndio ambayo ilikuwa Daudi anazungumza kwamba hiyo Mungu hawezi kuikubali, lakini anataka moyo uliovunjika na kupondeka. Moyo uliovunjika na kupondeka ni moyo wa kwamba dhambi yako iko mbele yako na ina ule uzito wake, ule uzito wa kwamba Kuna hasira ya Mungu kweli ambayo inatafuta mahali ya kuanguka na ipate kuadhibu, na atakayeadhibiwa ni wewe, na wewe umetiwa ile hofu ya ile hasira ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kinachotangulia ni ule moyo wa kumtetemeka, moyo unaomtetemekea Mwenyezi Mungu, ndiposa inasukumwa na huko kumtetemekea Mwenyezi Mungu ama kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, na huwa sadaka sasa inafuata nyuma yake, inafuata nyuma yake. Hiyo ndio toba. Toba si kumpelekea sadaka tu Mwenyezi Mungu na huku unamdharau, umemsahau, hutaki kufuata maneno yake. Lakini toba ni kwamba kwanza the attitude, why am I giving this? I'm giving this because I am a sinner, because I have wronged God. Lakini huendi na mentality ya kwamba mimi naenda kumzubaisha Mwenyezi Mungu. Vijana samani sana, hata mimi nilikuwa kijana. Wakati unatongoza msichana unataka kumuoa, natumia maneno kutongoza manake ni ile unataka kumweka kwa box ili kwamba aingie na mipango yako umuoe, si ndio? Wengine kumwambia msichana, mimi baba yangu ana ghorofa mbili kule Nyali, si ndio? Mwingine akasema mimi nafanya kazi, mimi ni manager mahali fulani, pengine hata yeye si manager pale. Sasa mwingine hata kwa njia hiyo akamtongoza mwanamke na yule mwanamke akaingiana, si ndio? Lakini baadaye huo janja si linajulikana tu. Mungu huwezi kumweka kwa box na sadaka ya uongo, sadaka ya kumtapeli akili, because Mungu yeye anajua hata zile hisia zako, zile malengo yako, your intentions. Yeye Mungu anajua kila kitu. Kwa hivyo wakati tunapomwendea Mwenyezi Mungu na sadaka, wakati walipokuwa wanamwendea Mwenyezi Mungu, Mungu aliona zile sadaka they were detached from the purpose ambayo Mungu alikuwa amezipatia mtazamo. Ilikuwa sadaka ni ilete wokovu, lakini watu wanazitoa kwa sababu wanataka kumtapeli Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sadaka zikawa zimekosa maana yake. Ndiposa sasa leo hii nataka niseme kwamba Mungu amepeana sadaka yake ambayo hiyo sadaka ikiwa hiyo sadaka hiyo aliyoitoa Mwenyezi Mungu ni sadaka ambayo tutaikumbatia. Mungu anapoiangalia sadaka yake anakuona pale, manake wewe umeweka tumaini lako pale. Huko ndo kuamini. Manake tunamwamini Yesu kwa nini? Kwa sababu yeye ameenda badala yetu sisi pale, akaenda kuridhia Mwenyezi Mungu ama Mungu akatoshelezewa madai yake ya sheria, kwamba sheria ilipovunjwa madai ilikuwa ni mtu afe, yeye alikuja akachukua kazi ile akawa sadaka ambayo imekubaliwa. Na sisi tunaegemea hiyo tu. Kwa nini tunaegemea kule? Ndio kupondeka. Ikiwa wewe haujamwamini Yesu, ni kwamba mimi naviweza mwenyewe, haujapondeka wewe. Lakini wakati injili inapokujia kama mtu ambaye umelemewa na mzigo, wataka usaidizi, kama mtu ambaye yuenda maji na ameyakunywa mpaka sasa hata bado yuishi, lakini yuko in coma, hata kidole cha kando unaweza kumtoa kwa maji. Yaani mtu ambaye unahitaji msaada ni kwamba umefika kikomo, hauna kitu ambacho kina unaweza kukitegemea wewe mwenyewe ukapata kuridhiwa na Mwenyezi Mungu. Unaweka matumaini yako yote kwa mwingine ambaye ni Yesu Kristo. Yeye ndiye sadaka ambayo Mungu aliikubali, kaikubali kutoka mbinguni kule. Yesu aliposema, mimi Baba nitume niende, mimi nitaenda na kuokolea hawa watu kwa ajili ya upate kuwaridhia, waingie katika uzima wa milele wako. Sasa huko ndio kupondeka, kwamba wewe hauna tena mashiko kama yule Farisayo anasema, mimi nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka zangu zote, mimi si kama hawa watoza ushuru, si kama huyu Ushuru. Yaani moyo wake haujapondeka. Kupondeka ni kule kukosa mashiko katika wewe mwenyewe, hauna kitu cha kushika. Unakuja kwa Mwenyezi Mungu hauna chochote. Unakuja kwa Mwenyezi Mungu, Mungu nimekuja sina kitu. Nakumbuka ule mfano ambao walimu wangu huwa wanautumia mara kwa mara, hata wewe umeusikia ukizungumzwa hapa. Kijana anataka kumposa msichana na hana mahali, maskini. Na yule anayeposwa babake tajiri, yule baba mkwe anamwambia kijana, mwanangu nakupenda sana, muoe msichana wangu huyu, lakini huna kitu na lazima nipate mahari kwa kulingana na desturi zetu. Sasa we shika hii 200,000, nenda kumpatia babako aje anipatie mahari yako. Manake nikikupatia bure pia kulingana na kanuni zetu za mila zetu haiwezekani. Sasa hii nakupatia, nenda kumpatia babako aje anipatie. Mungu alifanya kila kitu kwa ajili yetu. Sadaka ile ambayo sisi tungeitoa, sisi hatungeweza kuitoa tena, manake ilikuwa ni sadaka ambayo ni jeuri, manake tunajigamba nayo, tunasimama nayo, tuna nguvu, tunasema mimi na ng'ombe tatoa, tatoa. Lakini sadaka ambayo Mungu anaitaka kwanza ni moyo uliopondeka na kuvunjika, moyo ambao hauna kigezo chochote cha kujigamba. Kupondeka ni kwamba umefika mwisho, yani unasikia maumivu katika roho yako. Ndiposa Daudi hapo anasema hivi, mstari nafikiri ni wa 8 hapo. Mstari wa 8 anasema hivi, unifanye kusikia furaha na shangwe, lakini hiyo mifupa ulioiponda ifurahi. Wakati dhambi inapofanyika kuna madhara yake, madhara ya kimwili na madhara ya kiroho. Sasa madhara ya kiroho ni yale ambayo dhambi inakuwa kama mauti. Wewe na Mwenyezi Mungu hakuna uhusiano wa kiroho, umetengwa na Mwenyezi Mungu. Daudi anaita hiyo mifupa ulioiponda. Mungu wakati anakupatia maisha yale ya kuhisi kwamba Mungu amekuacha. Kama wewe ni Mkristo, ukitenda dhambi unapaswa kuwa na ile madhara ya kuhisi kwamba there's something wrong. Ndipo saa hiyo ndio itakayokusukuma kutafuta kuridhiwa na Mwenyezi Mungu tena. Kisoma ule mstari wa 12, mstari wa 11 kwanza inasema, usinitenge na uso wako. Dhambi inapoingia huwa uso wa Mwenyezi Mungu umepotea kwako. Umepotea kwa nini? Isaya 59, dhambi zenu zimeuficha uso wangu. Wakati kuhisi kule kwa kwamba mimi na Mwenyezi Mungu hakuna tena mahusiano yale. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kwamba anamwambia Yesu analiambia kanisa la Waefeso, Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 4 kwamba nina neno moja juu yako kwamba umewacha upendo wako wa kwanza. Wakati dhambi inapoingia katikati yako na Mwenyezi Mungu, umeokoka ndio, umesamehewa dhambi zako zote, ndio zote za zilizopita ama za kale, zile za wakati huu na za baadaye. Lakini dhambi yoyote, it has its spiritual effect on us. It brings apostasy, inaleta ukengeufu katikati yetu. Na ule ukengeufu ndio Daudi anauita kusikia kupondeka mifupa.
Anatumia lugha ya kimafumbo, lugha ya kitamathali. Kupondeka mifupa ni ule ugumu wa kiroho ambao unaonekana ya kwamba mpaka mstari wa 11 anasema ametengwa na uso wake Mwenyezi Mungu. Hiyo aya 11. Na pia na roho yako, roho yako mtakatifu, hii sijui iko sawa, wala roho yako mtakatifu, nafikiri hiyo Kiswahili hapo. Haya, usiniondolee. Tunajua kwamba ukiokoka Roho Mtakatifu ameingia ndani mwako. Zamani Roho Mtakatifu alikuwa anakaa na watu kwa nje, anawasaidia from outside, but in the new covenant of redemption, katika Agano Jipya Roho hiyo ingia ndani. Mungu anawaambia Wayahudi kwamba zama zile zinazokuja nitatia roho yangu ndani yenu. So by definition Mkristo, yani kwa maelezo Mkristo ni yule ambaye Roho wa Kristo anakaa ndani mwake. Kwa hivyo Daudi anaposema hiyo ni kwa mtazamo wa Agano la Kale, lakini pia hata agano letu hili la Jipya, hata japo tuna Roho Mtakatifu ndani yetu, lakini unaweza kumzimisha Roho Mtakatifu. Waefeso 4:30. Roho Mtakatifu yukuongoza njia hii. Wewe una njia zako za huku na kule, unamzimisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ananyamaza, ni kana kwamba hasemi tena, anatulia, anakuangalia, lakini anakungojea pale mbele, manake yeye ni Mungu. Manake pia kuna ile hasira ya Mwenyezi Mungu ya abandonment, anakuachilia lakini anajua mahali atakapokupatia. Sasa kwa hivyo hapa kwamba mstari wa 11 anasema wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Sisi kwetu leo ni kwamba tunamzimisha Roho Mtakatifu, anaacha kuyafanya yale mambo ambayo alikuwa anakufanyia ili uendelee kuisikia lile joto la kiroho la kimahusiano kati ya wewe na Baba. Manake yeye ndiye SIM card katika maisha yako. Yeye ndiye kile kidubwasha ambacho kinakuunganisha wewe na mbingu. Huyo Roho Mtakatifu. Yeye ndiye ambaye anakuunganisha na mwana. Yeye yuko pale, ndiye muunganishi, yeye ndiye injinia mkubwa pale. Lakini wewe kwa sababu ya uwerevu wako na ujuzi mwingi wa kumjua sana, wa kujifanya pia, unaanza kujisahau na unatoka nje. Mstari wa 12 anasema usinitenge na uso. 12 anasema unirudishie furaha ya wokovu wako. Dhambi husababisha madhara ya furaha ya wokovu kupungua au kuondoka, ikawa ni safari kavu, safari kavu. Yaani kama ndoa ya watu ambao wanaishi pamoja lakini hawako pamoja. Na mke wangu pale Mikindani, si mke wangu babake ama babake na mamake my wife, lakini ni ukoo wao. Kila mtu ana nyumba yake kwenye boma lao moja, wamejenga kwenye ploti yao, lakini kila mtu mume na mke, kila mtu amejenga nyumba yake, kila mtu anapika chakula chake, lakini ni mtu na mke wake na mke wake. Nikienda pale najua huyu ndiye baba, huyu ndiye mama. Kati yako wewe na Mwenyezi Mungu hakuna mahusiano ya kijamii, maanake umekosana na yeye. Though roho wake yuko pale ndani, he's just waiting for an action. Lakini kwa muda huo furaha ya wokovu imekuondokea. Kwa hivyo Daudi anapozungumza hayo anasema ya kwamba unirudishie, ilikuwa imemuondokea huyu, ile furaha ya wokovu ilikuwa imemuondokea. Ndipo anasema unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Kwa hivyo wakati mwingine tunajifanya sisi tuna akili mingi kumshinda Mungu, tunaanza kutegemea matendo yetu.
Tukaanza kusahau ya kwamba kila kitu wokovu wetu tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Sisi tukaanza kujitegemeza kwenye matendo yetu mazuri na tukaanza kumsahau Yesu. Sasa Roho Mtakatifu anakuachilia unywe maji kwanza. Uwe sasa umekunywa maji ndo anapokutoa pale unalia, nisaidie, niokoe, niokoe, kwa lile litakalofanyika pale. Kutoka pale ndiposa anakutegemeza tena, manake amejua umelana lesson. Kwa hivyo nataka niwaambie hivi kwamba swala la dhambi lilivyo na uzito huo, je, wewe huo uzito huo uko nao? Au mara kwa sababu ya mambo ya dunia, dunia ina mambo mengi na pite pite nyingi, tunajisahau, tunalisahau, tunamsahau Mwenyezi Mungu kwa viwango fulani, na linakuwa tu jambo la kawaida tu. Haya hatuyaanzi sisi, kuna wenzetu waliotutangulia walikuwa na hiyo changamoto. Kwa hivyo nimejaribu kuonyesheni vitu vitatu hapa kwamba swala hili la dhambi kama kitu cha kwanza lazima ulitilie maanani sana, si kwa sababu ya kwamba ati unamkosea mumeo ama unamkosea mkeo au unawakosea wazazi wako, hata japo hilo ni kweli, ila hiyo dhambi hiyo ndiyo yako, umeandikiwa wewe. Hiyo dhambi imesimama machoni pa Mwenyezi Mungu muumba wako, ambaye yeye atakuhold responsible for that sin. Na ngoja nikwambie, dhambi ile ambayo ilimfanya Yesu aje hapa msalabani, na Yesu kakulipia kila kitu, lakini wewe bado unaifurahikia. Ameagiza kwingi akasema ya kwamba itoeni mili yenu ili iwe dhabihu iliyo hai, Warumi 12:1 na 2. Si wala msifuatishe mambo ya dunia hii, lakini mbadilishwe nia zenu ziwe mpya. Tumepewa vigezo vya kuyatunza maisha yetu. Waebrania pia inasema ya 12 inasema hivyo hivyo pia kwamba kuna ile dhambi ambayo inakuzinga kwa upesi, uishughulikie. Uishughulikie. Kwa hivyo ni swala ambalo lazima kila mmoja aangalie maisha yake, lakini kuangalia haimaanishi wewe ambaye umeokoka utasahau kwamba kuna Yesu ambaye alikusaidia kutoka katika huo utumwa wa dhambi, huo mzigo wa dhambi. Anasema njoni kwangu enyi msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ulienda kwake akakupumzisha, lakini wewe nawe unamhurumia Yesu, unataka kumpumzisha, maanake unaona amechoka na mizigo ile, unataka kumpumzisha. Sasa unajitetea mwenyewe. Nataka nikwambie hautaenda mbali, utachoka na utaanza kuzama. Lakini kila wakati inapaswa tumwangalie yeye peke yake, yeye peke yake, kwa sababu yeye peke yake ndiye ambaye ameleta kwetu msamaha wa dhambi, na yeye peke yake ndiye ambaye atatufikisha mahali pale ambapo tunapangojea. Na kwa wewe ambaye haujamjua huyu Yesu, unamjua kwa majina. Juzi nilikosana kimawazo na wanafunzi wangu kule Kaloleni. Niliwaambia kwamba kuna Yesu wengine. Biblia imesema, soma Wakorintho wa pili mlango wa 11 mstari wa 4, inatangaza kwamba kuna injili nyingine, kuna roho nyingine na kuna Yesu mwingine. Nasema basi kuna Yesu mwingine ambaye wengi wa siku hii ama waumini wa siku hii hawajamwamini Yesu yule wa kweli, maana wamemwamini Yesu mwingine. Kwa mfano, kuna Yesu yule wa filamu ya The Passion of Christ. Yule ni Bwana yule alimuigiza Yesu, kaigiza Yesu kabisa mpaka katika akili za watu wengi wanapo hata ota kumhusu Yesu wanaona ile picha ya yule Passion of Christ. Sasa wakati kama wewe kwa kigezo ya hii yeye, kulingana na yeye ndio kigezo chako cha kumwamini Yesu, basi wewe ulimwamini Yesu mwingine. We nilipata maswali mengi sana. Yaani unataka kutuambia mwalimu ni vibaya kuangalia filamu ya Yesu? Nikamwambia sikiza, Yesu kwani ni nani Yesu? Yesu ni Mungu, si ndio? Biblia yasemaje katika amri ya pili ya zile amri 10? Ha? Usifanye sanamu yoyote, si ndio? Wala kuziabudu. Hiyo ni sanamu tu. Hiyo ni sanamu. Nilipata shida, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba ujumbe ni huu ya kwamba unaweza kuwa uko hapa na you have the concept of Christ, you have the concept of Jesus, but ikawa hiyo concept ama hiyo dhana ni ya kuhusu ile sanamu ambayo ni kwenye ile filamu ya Passion of Christ, ile sanamu ya Yesu. Kama hiyo peke yake ndio kigezo chako kuamini ya kwamba mimi nimeokoka, umemwamini Kristo mwingine, na unapaswa kuangalia na ukarudi mahali pa sawa. Maanake usipoangalia basi wewe utaendelea hivyo na utakuja kuwa kama wale jamaa wa Mathayo 7 ambao wanaliita jina la Yesu Bwana, Bwana, Bwana. Maana kila mahali ukiomba ni Bwana saidie, Bwana nakupenda Bwana, yaani kuna Bwana Yesu, hata si Bwana peke yake, Bwana Yesu, umelitaja jina lake. Lakini Yesu anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Baba yangu, ila ni wote wale tu waliyafanyayo mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Manake katika siku ile nitawaambia, wa siku ile watasema, Bwana, kwani sisi tulitoa pepo kwa jina lako? Kwani sisi si tulitabiri kwa jina lako? Kwani sisi si tulifanya miujiza kwa jina lako? Lakini mimi nitawaambia, mstari wa 23, ondokeni mwende zenu katika upotevu, manake sikuwajua enyi watenda maovu. Sasa huyu Yesu ambaye alikuwa wamemwamini, huyu Yesu ambaye kwa jina lake wanatoa pepo, huyu Yesu kwa jina lake wanatabiri na mambo yanafanyika obviously, na huyu Yesu huyu wanafanya miujiza kwa jina lake. Halafu mbona kwani what is the connection now? And what is wrong? Yesu alikuwa ni mwingine bwana. Na Yesu huyu mwingine, Mungu ukisoma Wathesalonike wa pili kwamba kwa sababu watu wameukataa ukweli, Mungu anaruhusu miujiza ile ya upotovu itamalaki tu, itamalaki kuwadanganya watu. Maanake si wamekataa ukweli, au ukipotea si unapotea mwenyewe na upumbavu wako ama ujinga wako. Sasa miujiza yafanyika, inafanyika, anasema Mungu kwamba anaiongezea nguvu ile ili kwamba iwe udanganyifu wa hali ya juu, ili wote walioikataa kweli wapate kuangamia. Kwa hivyo kuna Yesu mwingine, kuna injili nyingine ambayo hiyo injili nyingine hata swala la dhambi linakuwa sugar, yani dhambi inakuwa sanitized, yani haipewi makali yake. Na sasa watu ikiwa ni watubu, watatubu vipi kama hawataambiwa kwamba ni wenye dhambi? Na ikiwa watu ni watakase, Yesu anasema watakase kwa kweli yako, neno lako ndilo kweli. Watatakaswaje hawa watu ikiwa dhambi haijatangazwa, watu wakajiona ni wenye dhambi, wakataka msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Udanganyifu wa Ibilisi kaingia pale, injili ikatiwa maji, imekuwa diluted. Ngoja niwaambie, mimi nina ile kitu inaitwa acidity, si ndio? Acidity. Daktari wangu akaniambia ukiwa unataka ku manage hii hali, acha kunywa maji wakati unakula chakula ama close to, karibu na wakati unataka kula, usikunywe maji. Nikamuuliza dakika ngapi? Akaniambia kama dakika kama nusu saa ama zaidi unywe maji, huku nyuma huko mbele usinywe tena. Ukule chakula kwanza ndio unywe maji baada ya kama dakika 30 ama zaidi. Kwa sababu nikamuuliza kwa nini? Akaniambia kibofu chako cha nyongo, the bile, ni kadri unaozeka huwa kina ile nguvu yake inapungua, na pia kimaumbile wengine wana kidogo, wengine wana kikubwa, kwenda chako ni kidogo. Sasa ile bile kazi yake ni kuchanganya kile chakula pale for quicker digestion. Chakula hakipaswi kukaa kwa tumbo kwa zaidi ya masaa 2. Sasa wewe ukikududia maji una dilute ile bile, inafanya ile nguvu ya ile bile kuchanganya ile chakula, kukatalyze ile digestion inakuwa very slow.
Ile chakula inaanza kuozea pale kwa tumbo na acidity inapanda, gas inapanda. Kwa hivyo injili inapotiwa maji ile, maanake injili Warumi 1:16 ni nguvu za Mungu ziletazo wokovu, na ili iwe nguvu za Mungu ziletazo wokovu, lazima kila kipengee kumhusu Mungu kitangazwe kama kilivyoashiriwa katika maandiko matakatifu. Lazima dhambi nayo kama kipengee cha injili iletayo wokovu kizungumzwe na nguvu zake zote na maashirio yake yote, ili watu wapate kumwangalia Yesu kama mwokozi wa maisha yao. Sijui kama ndugu yangu wewe, huyu Yesu amechukua nafasi yako katika maisha yako kuishughulikia swala hili la dhambi. Maanake pasipo yeye kuishughulikia, kazi yako ambayo unaifanya ni kazi ya wale wa Mathayo 7:23. Kama wewe kweli una hakika wewe uko katika wale ambao wamemwamini Yesu wa kweli, nataka usikome kumwangalia Yesu, manake bado una dhambi iliyosalia, bado wewe unaanguka katika dhambi, lakini kuna Yesu ambaye yeye anakuombea mbele za Baba usiku na mchana pale mbinguni. Kama wewe bado haujamwamini huyo, nataka leo uweke maisha yako na tumaini lako, umkubali yeye ama umuombe yeye huyo Yesu apate kukuridhia, Mungu apate kukupatia baraka ambazo ziko ndani ya Kristo Yesu. Mlilie na Mungu yeye atakusaidia, atakuunganisha na mwanao, na wewe utakuwa kiumbe kipya. Na tuombe. Baba,